Viongozi na ndugu wakulima, tumeisikia historia fupi ya utaratibu wa usimamizi wa mashamba ya eka 3 tokea kukabidhiwa kwa wananchi mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Imeelezwa kuwa mashamba haya yaligawiwa kwa wananchi kwa lengo la kuwawezesha kujikimu kimaisha na kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hata hivyo, waliokabidhiwa mashamba haya wamekabiliwa na changamoto nyingi ambazo zimewarejesha nyuma katika kuyashughulikia na kuyaendeleza. Matokeo yake, mashamba hayo yamekosa tija ambayo ilitegemewa. Ndugu viongozi na ndugu wakulima, nafahamu kwamba sababu kubwa inayopelekea mashamba haya kutelekezwa na kuachwa kuendelezwa ni kwa namna wakulima hawa wanavyokosa faida wakati wa msimu wa karafuu. Pale wanapoamua kuyashughulikia na kuyaendeleza na mazao kuwa mazuri, hutolewa maamuzi ya kukodishwa kwa watu wengine na faida zaidi hupatikana kwa wanaokodi mashamba hayo. Jambo hili halileti tija na malengo yaliyokusudiwa na serikali katika ugawaji wa eka 3 tatu. Hivyo, ili kuondoa changamoto zote zinazokabili mashamba na wakulima wa mashamba hayo, serikali imeamua kutoa hati rasmi za matumizi kwa wananchi waliokabidhiwa mashamba hayo kwa utaratibu maalum utakaowekwa na serikali.
Oktoba tunatiki.